Ebana, Meru24 Channel, karibu sana. Sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko. Hii ni kamati ya maadili, mwenyekiti ni baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Tupo katika mwendelezo wa kukujuza yale ambayo waga tunakutana nayo katika maisha yetu. Ebana, leo miongoni mwa vitu ambavyo tunakuambia ni kwamba ukiona mtu anakusogelea sogelea sana kwenye maisha yako, basi jua kuna kitu ambacho anakitafuta. Yeah. Iko hivyo kabisa. Yani ukimwona mtu fulani hivi anakujia kujia sana, mazoea ni mengi, jua kuna jambo analitafuta. Hii imekaje? Mwenyekiti huyu hapa.
Zidanganyazo.
Ndio.
Paulo anasema siku za mwisho zitakuja roho zidanganyazo, zikiwa watu watajitenga na imani na kuanza kuzifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya uongo.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes, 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 yes.
Ruka juu, sema hawatafanikiwa.
Hawatofanikiwa.
Sema Bwana Yesu, Mungu mkuu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, Mungu mkuu, naomba unisaidie, sindikiza kwa makofi kwa Bwana.
Kwa nini Mungu alikuwa anamtafuta Adamu?
Yes.
Alimuona mtu mwingine kwenye nafasi yake, akamuuliza uko wapi?
Amina. Upo wapi?
Mbona namuona mtu mwingine amekalia kiti chako? Mbona namuona mtu mwingine amekaa kwenye eneo lako?
Upo wapi?
Mbona naona mtu mwingine amemiliki eneo lako?
Upo wapi?
Wewe uko wapi?
Ndio. Yes. My Lord.
Umefanya fanyaje? Asema ni mwanamke kanidanganya.
Ndio.
Mwanamke nini? Ni nyoka kanidanganya.
Nyoka. Yes.
Usikubali kudanganyika.
Nakataa.
Usidanganyike na mapenzi ya kitapeli.
Nakataa.
Usidanganyike na pesa za kiuni.
Nakataa.
Yesu anazo baraka zake.
Hallelujah.
Ukiwa mwaminifu, atakuletea za kwako.
Ndio. Ay, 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 ay.
Atakuletea za kwako.
Yes.
Atakupa mtaji wa kwako.
Amina.
Atakupa biashara ya kwako.
Amen.
Wala usimpe ibilisi nafasi.
Amen. Yes.
Watu wanashangaa. Unaona watu wanajisogeza sogeza kwako. Nini wanataka? Wanatafuta nafasi.
Nafasi.
Ibilisi alipokuwa anamtafuta Yesu, kupitia Luka 22 na mstari wa 6, Biblia inasema Yuda akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Kwa nini? Shetani kashamuingia.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Na watu wanapotafuta nafasi za kukuangusha, ni lazima wanakuja kama vile wanakupenda.
Amen.
Wanajionesha fulani hawakutaki, wanakusema vibaya, wana mikakati hii, wana mipango hii.
Ndio. Yes.
Ukishafunguka tu anapata ripoti, anawapelekea na wale bwana huku, huyu nimeenda anasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Hapo Yes. Amina. Yes.
Unapoyasikia ni ya kweli kabisa, lakini nia yake ni nini?
Ni kweli, Yes.
Kila mtu anayejisogeza kwako, anayejifanya anakupenda, ana nia fulani.
Amen. Yes.
Kuna nia anayo.
Amen.
Ukiona mwanaume anatafuta urafiki kwako, kuna siku atakufungukia kuambia anachotaka.
Yes. Yes. Yes.
Anajisogeza sogeza, message, mawasiliano na nini, alafu anakufumbafumba tu hivi, anakufumbafumba na mafumbo nini.
Yes. Up. Amen. Hapo.
Kuna watu wataalamu, hana haraka, atakutumia vocha, atakununulia zawadi na nini, lakini mwisho wa siku anakuambia
Yes. Yes. Up. Hapo. Yes.
umekula vya kwangu sasa.
Hapo, hapo, hapo.
Sasa nini? Si ulinipa mwenyewe, sema amina. Kumbe alikuwa anatafuta nini? Nafasi.
Yes.
Usimpe shetani nini?
Nafasi.
Shetani sio kiumbe kilichojificha mahali.
Amen.
Shetani ni mtu, ni binadamu.
Amina. Yes.
Anakuja kwako kama malaika wa nuru, lakini kuna kitu anawinda, ana nia mbaya
Ndio. Kipo. Yes.
na hawezi kukuonesha nia yake.
Amen.
Nia yake utakuja kuijua mwishoni.
Amina.
Na ukiwa na akili, usikubali kuingia kwenye mfumo wa mashetani.
Ndio. Amen.
Kuna mitego mingine ukishaingia namna kujinasua ni uwezi.
Amina.
Leo dunia imeharibika.
Amen.
Unaona huyu ni mwanaume kumbe ni mchawi.
Amen.
Unaona huyu ni mwanamke kumbe ni mchawi.
Amina.
Anakuja kwa kimvuli na kupenda cha mapenzi.
Yes.
Lakini kumbe yeye ni malkia wa kuzimu.
Amen.
Kumbe yeye ni mchawi.
Ndio.
Ana cheo cha kifalme kuzimu.
Amen.
Ni ndugu yake na Ibilisi.
Amina.
Kishaona namna hiyo, ujue wanapanga kukumaliza.
Yes. Amina.
Kuna watu ambao ili wakumalize lazima watafute nafasi.
Amen. Amina.